Mawinyo to? Haya.
Haya, bwana Madam Waziri wetu wa misitu, PS wetu na Harry Kimtai pamoja na ndugu wa forest, hawa wajumbe wenzangu na wananchi wa Mount Elgon, Chamgei. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa, na nimefika hapa nimepanda miti 20. Kwa hivyo kama singefika hapa, hiyo miti 20 haingepandwa. Hii miti ni ya muhimu sana. Mbali na kuleta mvua, miti inashikilia udongo. Yale maafa ambayo yamekuwa huko Elgeyo Marakwet inatokana na miti ambayo imekatwa, udongo ikikosa, mizizi ya miti ambayo inaishikilia inaporomoka, inaleta maafa ya kuua wananchi na kuharibu mimea ambayo wananchi wameweka. Kwa hivyo miti ni ya muhimu sana, lazima tupande miti. Na ndio tupande miti, lazima tuwe pia na uongozi mzuri. Uongozi mzuri ndiye inashikilia, ndio miti inapandwa na ingine isikatwe. Kwa sababu hatuwezi kuongelea hapa kupanda miti na tukose kuongelea mwenye atakuwa gavana ya Bungoma, ndio hii maneno ya miti kupandwa iendelee. Sababu hatutaki gavana mwingine mwenye anakuja alafu aanze kukata hii miti. Ama namna gani? Na nyinyi mkiona gavana ya Bungoma, mimi natosha ama sitoshi? Si mimi niko sawa sawa? Kwa hivyo maneno ya misitu na maneno ya siasa inaenda pamoja namna hiyo. Na ndiyo maana kulikuwa pale na mchakato katika bunge la kitaifa. Wale wafanyikazi wa Pan Paper walikuwa wanalia ati pesa yao iwekwe kwa budget ilipwe. Mimi niliangalia nikaona pesa ya misitu, ya miti ambayo ilikatwa hapa Mlima Elgon, wale wakulima wenye walikuwa na hiyo miti pia lazima watafutiwe pesa walipwe, because hiyo kampuni Pan Paper ili collapse na madeni ya watu ya Mount Elgon ambao waliuzia miti hiyo shirika ile la Pan Paper. Ama namna gani? Jambo yangu ya mwisho, niende kuketi chini. Madam Waziri, uko hapa, tunakushukuru. Hii miti hii ambayo inapandwa hii inalindwa na wananchi hawa wa Mlima Elgon hawa. Mimi nimekuwa pale nikizungumza na yule mkubwa ya misitu hapa Bungoma, na amenihakikishia kwamba wale askari wa misitu ambao walikuwa na mazoea ya kupiga wamama wakitafuta kuni kwa misitu, hiyo tabia wawache. Mimi nikiwa hapa nasikia uchungu wakati mama anaenda kutafuta kuni, anapata askari ya msitu yako pale, anaanza kuomba mama vitu ambaye Biblia inasema unafanya na bwana yako peke yake. Alafu anawekewa vikwazo ati ndio uruhusiwe uingie kwa msitu utafute kuni mpaka ufanye majukumu ya mama, na huyo sio bwana yako. Mimi Madam Deborah, hiyo tabia lazima ikome. Wamama waruhusiwe wakuenda msituni kutafuta kuni, na wakati msitu wachukue kuni ndio waendelee kulinda ile msitu. Hiyo hatuwezi kubali kabisa. Ukiangalia wanaume hawa, wamama hawa wako na malama mingi kwa mwili yao sababu ya kujeruhiwa na askari ya kulinda msitu. Nataka tubadilishe sheria hii. Msitu lazima ifaidishe watu ya sehemu hii. Pesa yoyote ya serikali ambayo inakuja sehemu hii, lazima wananchi wa hapa wapatiwe mstari ya mbele ya kupata hiyo pesa kwa mfuko ya kuhudumia ile msitu yetu ya hapa. Kwa sababu tusipofanya hivyo, wananchi hawa hawataona uzuri ya msitu hii ya kwenda mbele. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, mimi nawachia hapo, lakini ikifika mwisho 2027 mjie gavana ya Bungoma ni Arap Muyei Didmus Wekesa Barasa.